Ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, basi Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha mkono mtupu. Na ukiwa na subra katika jambo unalolipata, umepata mtihani. Hebu angalia, kuna siku moja nilipanda pikipiki na mwenzangu yuko pembeni. Alivyoshuka nilisikia tu mama yangu. Pikipiki ilikuwa kama inataka kuanguka. Nisikia tu mama yangu. Subhanallah. Wewe unamkumbuka mama yako kwenye ajali, lakini unafaa wewe katika shida na raha unafaa mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama uko tayari kuwa Muislamu usisite, wakati ni sasa hivi. Tunaweza tukatoka hapa mkutano wetu huu tukaenda sehemu nyingine, na ulikuwa unatamani kuwa Muislamu, unaogopa, unaweza ukakaribia hapa. Kama utakuwa na swali lolote unaweza ukauliza, likiwa ndani ya uwezo wetu tunaweza kukujibu. Tunashukuru jana, alhamdulillah, watu watatu na mwingine ule anatulindia hapa, sijui yuko wapi, nilimwambia akuje. Walisilimu watu wanne jana, tuseme mashaallah, tuseme mashaallah. Watu wanne walikuwa Waislamu katika mji wenu hapa. Na kuwa Waislamu si kwamba nilitumia fimbo. Sikutumia fimbo. Au nilitumia fimbo? Sikutumia fimbo. Lakini mtu alinifuata tu mwenyewe, shehe, umezungumza vizuri, nilikuwa naelewa Uislamu vibaya, lakini nataka kuwa Muislamu. Tukamsilimisha hapa hapa. Mmoja ni kijana ambaye kwamba anatulindia hizi vitu hapa, jina yake imenitoka, nikampa jina la Kiislamu, anaitwa Hassan. Anatulindia hizi viti. Na hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanyia wepesi wale wote ambao kwamba wameamua kuwa Waislamu. Nakupa maisha yasiyokuwa na mfano ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonisikia, kama uko tayari kuwa Muislamu, tunakukaribisha katika uwanja huu. Kuna vijana wanataka kusilimu lakini wanaogopa wamama. Hawa mama wakuli watu. Inaweza ikawa pia ukaja kusilimu hapa una bibi, mmoja akatokea hapo akasema mimi najitolea kuolewa na huyu kaka. Kwa hiyo mbona unachelewa ndugu yangu? Nani anataka kuwa Muislamu? Nani anataka kuwa Muislamu hapa tumsilimishe saa hizi? Na kusilimu sio maneno mengi, ni maneno matatu manne tu unakuwa Muislamu. Na ukishakuwa Muislamu ni wewe sasa kufata mafunzo ya Kiislamu polepole. Kiarabu hauwezi jua hivi hivi. Hata mimi nilizaliwa sijui Kiarabu. Nilizaliwa sijui chochote. Nilizaliwa sijui alifu.